Na ng'ombe nilikupea kama zawadi ya kunizalia baby girl bado inatoa maziwa mingi?
Aki si pole.
Hii simu achana nayo. Unajua nitakugonga. Unajua nitakugonga.
Hata ukinigonga.
Eh? Unajua nitakugonga.
Nakwambia
Message imetumwa kwa simu yako na inaonyesha mzuri.
sikatai, sikatai imetumwa kwa simu yangu.
Na nani ametuma?
Mi sijui. Sina kuambia ukweli.
Wacha tunashangaa.
Waje huyu mwanamke amekuja kunipiga nikiwa
Eh, nakuchapa.
Unamchapia nini?
sasa huku ni kwetu na huwezi nifanyia
Jinga hii.
Unamchapia nini?
anything.
Hutamchapa.
Sijui.
Nimekwambia utamguza. Sawa? Tutaenda na wewe uchukue nguo zako uende.
Utaniacha wewe. Siendi.
Sawa?
Mi siendi.
Twende.
Siwezi bomolewa nyinyi nyumba yangu na mtu.
Twende. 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 Uchukue vitu zako na uende.
Siendi.
Sawa?
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Sengine mnaweza kaa hata mpate jioni huu mmeshikwa, huu ujamu ilikuwa. So ni on and off.
Oh, so the kind of work that you're doing kuna changamoto juu nasikia unaweza enda kazi na urudi mkono mtupu.
Yeah.
Imeishia tu kwa barabara like serious.
Si ndio? Sasa pengine sema umepata pesa, umeshikwa.
We.
Polisi anataka 3,000, 4,000. Mwenye gari hajui, labda mlikuwa mmeiba kaskuti. Sasa utaenda kuambia mwenye gari, si mnabidi mnalipa mna nyamaza. Askari sasa hiyo gari tena ikienda polisi tena ndani, mmesikia ni 10,000. Sacco haiwezi jua ati kama ati hamjalipa. Sacco lazima upeane pesa zako kila siku. Sasa unaona hapo inakuwa na challenge. Sababu ambayo mchache. Sasa ukifikiria hiyo maneno yote tayari uone mtu ai, hiyo kitu sio hata nisiache wache kuongea. Sijui nitaanza wapi. I don't know.
Kuanza utaanza, you see, as long as ushakubali matokeo utaanza.
Where? How? How?
It doesn't matter where you start, but just know you're gonna start, it's gonna be good. I don't know if you can communicate. Sijui ni hasira zimepanda, but let's assume your wife comes, akuje nyumbani, muongee, akuapologize, akwambie the reason as to why alifanya hivi. Will you still forgive?
Sasa ni reason hapo unaweza peana reason gani?
Ah, unajua mtu miaka na 17 years, it means unajua in and out.
Reason which reason? Nini umekosa? Nini umekosa?
Eh?
Nini umekosa ndio uende hiyo ukaenda huko hivi? Tuseme kuja tu. Hakuna, mimi sioni. Afadhali tu watu wakae tu hivyo. Mtu akae kivyao. Mimi sasa aende kwa huyo. Labda huyo ndio anamprovide. Kama mtu anaweza kupea ng'ombe mzima. Si yako sawa. Mimi labda sijai mnunulia ng'ombe bia. I'm not capable.
Kitambo before mnunue ng'ombe, alikuwa na any other business idea ama ng'ombe ilitokea wapi? Unajua hizi amka asubuhi useme mimi nataka kulisha ng'ombe. Alikuwa na hiyo passion.
Alikuwa na passion ya business. Yani alikuwa anasema kila wakati, alikuwa ananiambia mimi hata naona nihangaika tu kutafutia familia. So akasema maybe if I can have something for me to do. Maybe either niweke duka, maybe biashara yote. Sasa hii idea ya ng'ombe kama alienda kwa rafiki yake akaona ameweka ng'ombe.
No, tusiseme ni rafiki.
Sasa
You see, if mwenye alimbuzia ng'ombe ni baba ya mtoto. Maybe ni yeye alimwambia the only gift I can gift you ama push gift ni by kukupatia ng'ombe. Unajua ng'ombe inaleta maziwa. Na alafu the messages inasema kama ng'ombe imepunguza maziwa, there is a way inaweza kupatia ingine.
Kama mtu labda ako na ng'ombe mingi, I don't know. Mimi hata simjui.
You don't know the person.
Simjui jiona hata hiyo namba sijai, mimi sijui nani.
Kai.
Sasa mimi hata nilifika nafikia labda nunua ng'ombe tu kwa mtaa, sijui hata ile. Sikuwa na idea hata ni nani amekuuzia.
Okay, najua huwezi kuwa na idea juu hiyo ni deal poa by the way. Ng'ombe kusikia unauza ng'ombe ya maziwa sijui 70K, hata huwezi shinda kuja.
170, eh. Inakuwa 100 hata 1 more hata 120, 150 huko. So nikaona yenyewe, yeah, ng'ombe ya maziwa siku hizi kwa pesa mingi sana.
Inakuwa that expensive.
Sasa yeye akaona at least hii iko na bei mzuri. At least 70 tukikuja tuiweke mzuri, tuiweke tupatie chakula inaweza toa maziwa hata mia.
Bei mzuri.
Sasa nikaona hiyo idea ni poa.
Mengi.
Na 70 si pesa mingi at least. Tena unaona tena amekuja na 40, at least kaona yeye hata yeye amejaribu. At least tumeshikana.
Amejaribu.
Ndio tulikuwa tunafanya kitabu tunaelewana, tukifanya kitu tunaelewana.
Yaani wewe msichana, nikuulize. Tumemalizana naye kwa barabara, tena umefuata bwanangu kwa
Wewe ndio
Kwani nilikwambia?
kichaka.
umenifuata.
Ngoja.
Sasa kwa kichaka gani?
Nilikwambia wewe uende usikaribie hapa
Mnaongea nini na bwanangu?
Hebu achana na mimi,
tena.
Mnaongea nini na bwanangu?
hebu achana na mimi, hebu niwachane.
Achana na yeye.
Mnaongea na nini?
Achana. Achana.
So umenifuata ndio nivuruge?
Baba ya msichana anakujia wapi na wewe? Tulimalizana na wewe na nikakwambia usikanyage kwangu, sawa?
Anakufuatia nini?
Utaenda uchukue maguo zako na huyo mtoto wako uende naye huko.
Mimi huyu hawezi ninyang'anya bwana. Hawezi.
Nani amekwambia nataka bwana yako?
Mahali ulipeleka.
Hebu niwachane. Mama James, hebu niwachane.
Achana na yeye.
Niachane.
Nimekwambia uachane na yeye.
Niachane.
Achana na yeye kabisa.
Chane.
Achana na huyo msichana.
Niachane.
Sawa, hiyo story ndio uende kabisa na usiwahi kuja kwangu.
Niachane.
Uende uchukue vitu zako, uchukue mtoto wako na uende.
Siendi.
Sawa?
Nimesema siendi.
Utaenda na kwangu utakaa.
Huyu mwanamke ataniona huyu.
Utakaa kwangu. Nimekwambia utakaa kwangu, sawa?
Mwanamke.
Naitwa Susan. Ngoja, tumeniacha, ngoja.
Msichana wachana na yeye.
Hebu tuongee. Mimi sina Mama James, you don't know me, I don't know. Si ni kweli? Na kunyang'anya bwana
Na uachane na yeye.
Na mbona unafuata mwanangu?
yako kwa nini? Nimemfuata wapi?
Uachane na mambo ya msichana, sawa? Message zimekuwa kwa simu
Nimekufuatia nini?
Nimemfuata wapi?
yako na nimeona kwa simu yako.
Nimekukanya huko kwa barabara.
Huku ni kwenu?
Tena umefuata hapa.
Huku ni kwenu?
Sijui, utajua.
Mambo ya msichana wachana nayo, sawa?
Oh, kwa hivyo mko urafiki na yeye.
Tuko na rafiki na yeye na naye nani?
Yeah?
Wewe umezaa mtoto na nani huko?
Mlikuwa mnafanya nini hapa na yeye?
Kuongea tunaongea. Na yeye ndiye amenionyesha message, sawa?
Mnaongea nini kuhusu nini?
Message zimekuja kwa simu yako na wewe ndio umetumua. Kwa hivyo uache kusema mambo ya msichana, ya usike na mambo yetu, sawa?
Mimi sitaki kujua.
Hiyo ng'ombe na sijui na hiyo mtoto,
Sitaki kujua.
Hebu toka.
Hata niona huyu.
wachana na yeye.
Hebu
Niachane.
Wachana na yeye.
niwachane wewe.
Niachane.
Sawa?
So huyu goja, huyu mwanamke amekuja kunipiga nikiwa
Tunashangaa unamchapia
Eh, na kuchapa.
sasa huku ni
nini?
Jinga hii.
kwetu na huwezi nifanyia anything.
Unamchapia nini? Hutamchapa, nimekwambia utamguza.
Sijui.
Sawa? Tutaenda na wewe uchukue nguo zako uende.
Utaniacha wewe. Siendi.
Sawa?
Mi siendi.
Twende.
Siwezi bomolewa nyinyi nyumba yangu na mtu.
Twende. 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 Uchukue vitu zako na uende, sawa?
Siendi. Ah, siendi.
Nakwambia hutamguza.
Siendi.
Na uachane na yeye.
Utaniona wewe.
Hebu si utulie hapo, si watu uongea.
Uachane na yeye.
Sasa unakuja kupigana nini?
Tunaongea nini?
Watu sasa vita ina solve.
Tunaongea nini?
Sasa wewe sasa utakula vita.
Tunaongea nini na wewe?
Wewe utakula vita, sawa?
Jinga hii.
Wewe utakula vita sasa.
Niachane.
Wewe ndio utakula vita, sawa? Uachane na yeye kabisa, sawa? Uachane na yeye. Na tuende uchukue vitu zako. Sawa? Twende.
Please babe.
Please nini?
Nisamehe.
Usiniita niita babe hapa. Wewe ni baby yako.
Baba Michelle.
Baby gani?
Ni nini?
Huyo si ndio baby yako. Sawa, sio mimi.
Acha tuongee.
Baby yako ni huyo mwenye amekupea mimba.
Ah, ah, please.
Bafu wewe.
Please.
Unajifanya kama wewe ni malaya kabisa. Malaya wewe.
Ah, siendi. Please baby.
Kwambia wewe uchukue vitu zako.
Please.
Twende.
Nakuomba. Acha tuongee.
Uniombe nini? Tuongee nini?
Acha tuongee.
Ungekuwa umeongea mbele ya kufanya hivyo.
Na kama unataka tuongee uache vurugu. Mtu usikiza watu, si kukuja kupigana hapa.
Kama ungekuwa unataka tuongee, tuongee kabla tukuje hapa.
Ingilia boma yangu.
Sawa?
Sasa wait.
Sitaki mambo yako.
Pia nataka tuongee.
Na ngoja tumuongee alafu unataka kunitishia. Makosa yangu ni gani? Hebu niambie nimefanya nini?
Wewe unaingilia boma yangu kwa nini?
Nimefanya nini?
Huu achana na yeye. Sawa?
Oh.
Tunadili na wewe, mimi na wewe.
Huyu ni bibi yako, si ndio?
Bibi ya nani?
Eh? Anakuja kuharibu boma yetu.
Boma gani? Wewe ulikuwa umeenda wapi huko kuchukua mtoto na ng'ombe?
Mimi.
Huyu hakuna mahali ameharibu ndoa. Wewe ndio umeharibu ndoa yako. Sawa?
Lakini nakuambia tuongee.
Hakuna mahali ameharibu. Tuongee nini?
Baba Michelle.
Mimi usiite Baba Michelle. Hiyo Michelle si wangu. Mimi naitwa Baba J.
Please. Tena tuongee.
Tuongee nini? Usinishike, mimi si wako. Huyo mwenye alikupea mimba, alikupea mtoto, uende kwake.
Sitaki.
Sawa?
Please. Nisamehe.
Baba ya please taki. Usiniite baby si nini?
Hii mambo yote nilifanya juu yako.
Juu ya nani?
Niliona hakuna haja tuwe tunanunua maziwa.
Sasa unaenda kupata mtoto ndio tupate maziwa.
Please, nisamehe.
Tulikuwa tunanunua maziwa kabla tupate hiyo ng'ombe. Ulikuwa unaona kama mimi nimeshindwa kununua maziwa.
Si hivyo.
Ni nini? Hebu ongea nisikie. Ongea.
Please, nakuomba.
Ongea nisikie.
Hii mambo yote nilifanya juu yako. Sikuwa nataka uhangaike ukitafuta maziwa. Sasa nikaona
Ulikuwa umeenda kutafuta maziwa? Ukazaa mtoto mwingine?
Eh. Mtoto anatoka kwa maziwa?
si.
Ama anatoka kwa ng'ombe? Watoto na ng'ombe na maziwa inakujia wapi?
Ndio maana nakwambia hii mambo tunaweza ongea sisi wawili.
Juu kama ni ng'ombe ungeleta ng'ombe tununue. Baba ya mtoto ilikujia wapi?
Si tuongee saa hii.
Ukaniambia tumeenda kununua ng'ombe, nikakupatia pesa ukaenda kununua.
Tunaongeanga si tunaongeanga mambo yetu na nini?
Tunaongeaga nini?
Si uongee hapa sasa.
Watu watatu unaweka wa nini?
Ongea nisikie.
Yeah? Mtu watatu unaweka wa nini?
Wewe si huyo mwenye meza naye si ni mtu wa tatu?
Eh, hiyo si ni watatu. Bora uliigiza mtu watatu. Tulikuwa tumeahidiana tutakaa na yeye milele, tukakaa miaka yote. Huyo mtu watatu amekujia wapi? Ni usai nisikie nimeenda mahali.
Hapana.
Kama usai niona simu yako zinakuwa nayo.
Hapana.
Usai ona mtu hapo tumeandikiana nini? Na mbona unafanya hivi?
Hapana. Ni shetani tu.
Shetani gani? Usiwekelee shetani. Hapo ni wewe.
Okay. Shetani ni yeye alikuvua nguo, ukashika mimba, ukapewa ng'ombe.
Eh, alikwambia utoe nguo. Shetani alikutoa nguo.
Wewe usiingilie boma yangu wewe. Nyamaza. Unaongea na bwanangu. Please babe.
Nisikia, nimekusikiza. Usiniite babe.
Naomba tu tuongee.
Mambo ya babe sitaki. Huyo babe wako ndiye huyo.
Acha tuongee.
Wakati ulikuwa unaenda kwake ndio ulikuwa unajua ni babe.
Tuongee tu.
Usisikie, sita ongea. Nasikia. Sio tuongee, ongea.
Mimi naomba unisamehe.
Nini ilifanyika?
Hii boma yetu tumejenga 17 years. Sasa unataka kuharibu juu ya siku moja?
Hiyo sio mambo ya siku moja. Kitambo upate mtoto ufike 9 months. Hiyo ni siku moja. Hebu niambie kutoka day 1 mpaka 9 months. Ukapata mpaka mtoto. Sasa yako 2 years. Hiyo ni karibu 3 years.
Ilikuwa nikuambie.
Umenidanganya 3 years. 9 months ya kupata mimba, 2 years kukaa na mtoto.
Ulikuwa mbie bwana yako huyo mtoto si wake lini?
Umenidanganya 3 years.
Ajenda yako ilikuwa umwambie lini?
Hata isipokuwa ni huyu msichana singejua. Ningelea mtoto mpaka akue mkubwa, akae miaka labda hata ule wa kwanza si wangu.
Wewe ndio unakuja kuharibu boma yangu.
Naweza juaje?
Ni wako.
Labda hata wa kwanza ulipataga na mwingine, ukapewa kitu kingine ukauza.
Ni wako babe. Ah ah.
Naweza juaje? How sure am I? Hata wa kwanza ni wangu.
Ni wako. Niko sure ni wako.
Huyo mtu amekuwa na uhusiano naye kutoka lini? Muulize hiyo, juu mimi hataki nimuulize.
Miaka ngapi?
Mlianza lini uhusiano na huyo mwanamke?
Kama hiyo ni miaka 3. Mmejuliana, mlijuana lini ndio ifike mpaka mnapata mtoto?
Tulijuana 3 years ago.
Ha, ukaona unidanganya.
Yaani uridhiki na vile
Hapana, si hivyo.
Alikudanganya na ukashika mimba hiyo time?
uone vile nang'ang'ana mpaka usingizi inakuwa shida, mpaka kutoka kwa nyumba ni shida, mpaka kukuja usiku.
Ni mistake. Ni mistake.
Uoni kama ni kitu nafanya ama sijui unanibeba aje.
Ni mistake tu.
Ni mistake gani hiyo yenye alikuwa na sahi walikuwa wanasema nampea ng'ombe yenye iko na maziwa?
Imagine. Bado hajaachana, bado anaendelea kuchukua mtoto tena.
Alafu unasikia ati wamekaa naye 3 years.
Yes.
Watu date how long ndio mtu ashike mimba?
Almost a year.
Kwa nini wewe unaingilia mambo yangu hivyo? Ama mko na uhusiano na yeye?
Huyu achana na yeye. Nimekuambia achana na yeye.
Mimi nimemjulia kwa barabara.
Nakuuliza.
Kama sio yeye singejua.
Nakuuliza. Si wewe nauliza. Ni wewe nauliza. Kwa nini unaingilia boma yangu?
Sasa naingililia wapi?
Achana, nimekuambia umesema tuongee, si ndio?
Achane wewe.
Tena unaanza vita.
Unaingilia mambo yangu ya nini?
Kuingililia wapi? Nimeingia wapi?
Umesema tuongee.
Mimi nimeuliza tu swali na kama hutaki nisuluhishe, wacha basi ninyamaze.
Unauliza kama nani? Unauliza kama nani?
Wacha basi
Hebu kwanza nijibu.
Na usiondoke.
ninyamaze.
Nijibu kwanza swali yako.
Ukiolewa ndio nini utaongea wewe jinga hii.
Nani amekwambia sijaolewa?
Kuiba mabwana za wenyewe.
Usinisogee hivyo.
Na bwana mgani?
Sina kuambia
Nimeiba bwana mgani?
Usinisogee, ongea ukiwa huko mbali.
pole.
Ongea ukiwa mbali.
Pole babe. Ni nini sasa?
Sitaki unisogee nini nini? Wakati ulikuwa unaenda huko huko unajua.
Sio kitu tuongea tumalizie hii nini?
Ongea ukiwa mbali hapo, ongea.
Saa nimekaa pale basi.
Ongea.
Niombe, naomba msamaha, uniombe, unisaidie, unisamehe. Sitarudia, sitarudia hiyo siku.
Nikusemee mtoto maji nalea mtoto si wangu.
Sitarudia tena aki. Please.
Umerudia mara ngapi? Kitambo ufike umepata mtoto shwari. Ni nini nimesijai kupea? Ni nini nakosa?
Hakuna.
Hiyo nyumba isai kosa chakula. Hata wakati hatukuwa na hiyo ng'ombe, bado tulikuwa tunakaa. Tusai kosa siku moja hata maziwa. Ati tunaendelea kwa hivyo sio ng'ombe ulikuwa unaenda kutafuta.
Si
Ni mtoto, si ndio? Sasa si umepata. Sasa uchukue vitu zako, tutaenda nyumbani, uchukue vitu zako, uchukue mtoto wako, kae na huyo mwanaume.
hapana, please.
Nikuulize. Okay, Mama James, mi nataka kukusaidia. Ni vyema kusikiza mtu. Naweza kuwa uko na miaka mingi kuniliko kama uko na mwili. Sijakataa, kwanza umenibody shame na ni sawa tu.
Ehe, ongea.
Mi nataka tu kujua. Si unataka boma yako?
Yeah.
Lakini sasa bwanako ameniambia kila kitu na akaniambia mimi bibi yangu mi akiongea ukweli naweza mpea opportunity. Sasa si tuambie tu ukweli, mulianzana aje na huyu mtu wa ng'ombe?
Ongea. Kama ulikuwa umefungwa sijui ni macho ama hukuona ulikuwa umefungwa macho ama nini?
Mulianzana wapi ndio ifike point unashika mimba?
Ama ni kunidharau, unaona mimi labda sitoshi na sijui. Unaweza tuelezea sasa.
Nini yako nayo special kuliko bwanako?
Ona.
Na sasa si ungetoka wewe uolewe na yeye, badala ya mambo mingi.
Si hivyo, ni wanarefusha maneno babe.
Sasa unaona yeye ndiye mzuri, mbona asikuoe? Ama kabla nikuoe usingekuwa amekuoa.
Ilikuwa mistake.
Siku hizi akisikia vile kuna magonjwa.
Ilikuwa mistake.
Pengine upate ugonjwa.
Nisamehe.
Siku hizi ndio hiyo, ndio hiyo. Sasa what will happen?
Was it a first time thing?
Kama ni kitu mnakuwa mkifanya kila wakati. Ikifika mpaka mpate mimba, si wakati wa kwanza hiyo.
Ilikuwa tu mara ya kwanza, ilikuwa mistake.
Hapo sio mistake. Mimba ya kwanza ndio najuaga ni mistake hata kama sijasoma sana. Lakini mimba ya pili, ya tatu, usiwezi niambie ni mistake. Kitu inapangwa.
So it was a mistake.
Sasa unataka nifanye nini?
Uende kwenu ama uende kwa huyo bwana ukae na yeye.
Okay, amesema it was a mistake, ma'am.
Yeah.
Sasa ndio ujipate ni mistake na uko na bwana, ulikuwa umeendea nini kwa huyo? Na nimesikia uliambia bwanako ati mwenye anakuuzia ng'ombe anataka kulipia mtoto school fees.
Niko na
It means that huyo wa ng'ombe ako na mke ama ako na watoto.
Mimi hajaniambia kama ako na bibi.
Okay, but unajua ako na watoto. Si nimesikia ni school fees ulikuwa umeenda nini? Sivyo ndio mzee amesema?
Alisema anataka kupata pesa alipie school fees sababu nauza ng'ombe. Na kwa kuja ukaniambia mzuri sana sawa. Huyu jamaa anataka 70K, tutafute tuchukue hii ng'ombe juu ni ng'ombe mzuri na yeye alipie mtoto shule. Tukang'ang'ana tukatafuta pesa, yeye akatafuta kwa chama, mimi nikatafuta mahali, nitafuta kwa sako yake. Tukalipa. Sasa tubaki tukilipa de loan.
Na ndio maana
Sasa mambo mengine ya mtoto ilikuja wapi?
nimekuambia unisamehe, hii boma yetu idumu.
Sasa mambo ya mtoto ilikujia wapi? Mpaka mnapata mpaka anakupea zawadi. Kwa hivyo hata hakuna ng'ombe alikuwa na atakuwa school fees.
Okay, hata kama ni mistake, mi nataka kuelewa. Bibi ya mtu unalala aje na
Wewe ulikuja ku nini? Kuharibu ama nini?
mi nimekuja kusaidia.
Kusaidia nini? Na ni kuharibu unaharibu. Eh? Hebu toka uende.
Mistake. Achana yeye.
Ah, babe, sasa
Toka uende.
Nimekwambia achana yeye.
naenda wapi?
Achana yeye, achana yeye.
Toka uende. Niondokee.
Hakuna kupigana inapiga. Tumesema tusikizane kuongea tena unaanza vita tena.
Nataka tuongee mimi na wewe.
Unaanza vita tena.
Wakati unaingisha wa nini?
Unaanza vita tena. Unaanza vita.
Ah, sawa basi wacha niondoke.
Nataka kuongea na yeye.
Unaanza vita tena.
Ni sawa nimetoka. It's okay. Si ungeniambia tu
Nataka tuongee na
Haya, ongea,
nitoke instead ya
wewe.
endelea kuongea.
kunivuruga. Ai.
Mimi naomba unisamehe. Please.
Hiyo mambo acha kunishika, nikwambia acha kunishika.
Nisamehe.
Wakati ulikuwa unashika huyo, huko unaniona kama mimi ni mtu, sawa? Enda ushike wenye mlikuwa na yeye.
Na ndio maana niko kwa.
Kwa kwangu kufanya nini?
Please.
Nimekwambia leo ni siku ya mwisho kukaa kwa. Uchukue nguo zako, uchukue huyo mtoto na muende. Sawa? Kwa sitaki kuona.
Mimi siendi mahali.
Sitaki kuona huko. Hebu tuende.
Nataka kukaa na wewe.
Hebu tuende ukachukue vitu zako.
Mimi nataka kukaa na wewe.
Twende, twende. Unaenda uchukue vitu zako na uende nyumbani. Sawa?
Leta mic yangu. Patia mic yangu. So utaenda utamsamehea?
Aende kwao.
Na mama, mtu usikize watu, si kuvuruga watu.
Unaona hiyo fujo wako nayo juu, sitaki fujo.
Wewe ndo umejiharibia na hizo ng'ombe zako.
Enda huko.
Gĩthiĩ ũgatukĩrie ng'ombe ĩngĩ ni sawa.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.